Sasa sisi JKT Queens hayo tunayafanya kwa sababu tunahitaji ifike hatua watu watuite wakubwa Afrika katika soka la wanawake.
Na
Na
jana Bwire, nimekusikia ukizungumza kwamba kwa Tanzania sasa hivi hamna mpinzani, maana yake Simba Queens pamoja na Yanga Princess ni kama watoto wadogo sana ambao wameshindwa kuutafuna mfupa mzito sana ambao JKT Queens imeendelea kuonyesha kwamba ni ngumu sana kwa timu hizi kuweza kuwapa competition. Huoni kama unajiamini sana na ligi inaelekea kuanza sasa, mkija kupokea kichapo labda?
Sisi tunachoamini siku zote ukiwa bora, ubora wako utaonekana kwa vitendo. Na nadhani kwa wale ambao wametufuatilia kwa siku za karibuni wanaweza wakaamini kwamba hawa watu wanachokizungumza wanakimaanisha. Sisi tunalenga kuwa bora zaidi. Sasa unapokuwa bora zaidi, ukijipima na kujilinganisha na ulionao, unawaona tu kwamba hawa bado, na ili wanifikie kwa kweli pengine kuna hatua, kwa sababu wakati wao wanajaribu, sisi tunatenda. Kwa hiyo tumelianza hilo na tunahitaji tuendelee kuwa bora, bora zaidi kuliko sasa.